KTN.
Uhaba wa madarasa bado ni changamoto kwenye shule nyingi nchini, ila ni afueni kwa shule ya Bisil Township, Kajiado ya Kati baada ya kukabidhiwa madarasa mawili mapya ambayo yamejengwa chini ya ufadhili wa shirika la kampuni kwa jina Avant Healthcare Professionals. Madarasa hayo yanatarajiwa kupunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi kwenye shule hiyo, hasa inapokaribisha gredi ya 7 hadi 9. Mbunge wa eneo hilo Elijah Memusi amekiri kuwa kuna changamoto kubwa ya uhaba wa walimu katika shule nyingi eneo la Kajiado ya Kati, akitaka tume ya TSC kuchukua hatua.
Lenye mada Abantu walipokuja. Limeandikwa.
Wanafunzi 1000 na wanafunzi 145, 1145 learners in this school. For grade 9 niko na wanafunzi 346 na niko na walimu watano tu wa junior. Tuko na challenge ya CBA kwa sababu ya staffing. Wanafunzi ama walimu wetu wale wametumwa hapa ni walimu wa subjects kama CRE, Kiswahili na mathematics, lakini walimu wa technical subjects kama music, kama pre-technical skills, kama arts hatuna hapa.
Na tunaomba Teachers Service Commission iweze kuajiri walimu wa kutosha, especially on technical subjects.
We need to have the welfare of teachers taken care of. We've had pronouncements that the hardship allowance is going to be removed. And as a legislator, I've spoken about this matter not once, not twice in Parliament, but severally, because I know the kind of environment that teachers are operating in are very difficult.